Mtazamaji wa Bongo5 TV, mimi naitwa Angel Masi na moja kati ya story ambayo tunayo siku ya leo ni story ambayo inamuhusu Casto Dickson pamoja na Tunda. Na kama unakumbuka hivi juzi kati Tunda aliweza kuposti conversation ambayo alikuwa akichati na Casto Dickson ambayo ilikuwa ikionyesha kabisa kwamba Casto alikuwa akilazimisha mawasiliano na Tunda na kulazimisha kurudiana naye. Kwa aliweza kuposti kile kitu alafu chini akaandika ujumbe ambao ulikuwa unamuinsist Casto aache kuendelea kumtafuta ama kumfuatilia. Akamwambia Casto kwamba aendelee na mambo yake, I mean enjoy mahusiano yake ambayo anayo, aache kuendelea kumfuatilia na kuendelea kumzungumzia vibaya sehemu nyingine. Sasa bwana, baada ya hicho kitu kutembea mitandaoni, kila mtu alikuwa na maoni yake tofauti tofauti, kama ambavyo unajua Watanzania, kila mtu alikuwa na jibu lake, kila mtu alikuwa na comment yake, kila mtu alikuwa na opinion yake, na kila mtu alikuwa na kitu ambacho yeye anakifikiria kuhusiana na hilo swala. Sasa bwana, baada ya kile kitu kutokea, Casto hakuwa amezungumza kabisa, lakini kwa mara ya kwanza Casto amefunguka kuhusiana na kile ambacho Tunda aliweza kukiposti last week. Casto alikuwa anafanywa interview na Ayo TV na kitu ambacho amekisema ni kwamba cha kwanza zile conversation sio za kweli, ni editing tu, na wala hajawahi kumtafuta wala hakuwa hana muda naye. Kwa hiyo zile ni editing tu ambazo labda na yeye alikuwa anatafuta kitu cha kufanya ama kitu cha kuweka, kwa hiyo akaamua kufanya vile. Na kwa sasa hivi yupo kwenye mahusiano yake na hahitaji na anasema ni mahusiano ambayo yapo serious sana, kwa hiyo hahitaji mambo mengine ambayo yatakuja kumvurugia. Ana concentrate zaidi kwenye mahusiano yake, ana focus na mahusiano yake mapya, hana muda kuzungumzia vitu vya nyuma. Anasema hizo ni low levels, kwa hiyo hana muda huo sasa hivi, ana focus na maisha yake. Kwa hiyo amesema kwamba sasa hivi anamhide mpenzi wake mpaka pale ambapo ataona yupo tayari kuanza kumweka public, na utayari huo utakuja pale ambapo atakuwa anataka kufunga naye ndoa ama atakuwa ameshamuoa, kwa sababu kwa sasa hivi hataki tena drama. Na kitu kingine ambacho ameweza kukizungumza ni kuhusiana na swala la Tunda ambavyo alisema kwamba yeye ndo alimpatia umaarufu Casto. Kwa hiyo Casto amesema kwamba hajapatiwa umaarufu na Tunda, yeye amekuwa maarufu tangu yupo O level, akaja kuwa maarufu yupo A level, akaja kuwa maarufu kipindi ambacho yupo chuo DSJ, amekuwa maarufu sana, na umaarufu wake ulikuwepo kabla ya yeye kuja kuingia kwenye mahusiano na Tunda. Kwa hiyo yeye haoni ambacho amepewa umaarufu na Tunda. Kwa hiyo Tunda ni video vixen tu yani, kwa hiyo hana kitu ambacho kitamfanya ampe umaarufu yeye. Kwa hiyo sasa hivi ana focus, na kitu ambacho amemuomba ni kwamba yeye mwenyewe pia aangalie maisha yake, focus na vitu vyake, na ana focus na mambo yake na maisha yake. Na kama wewe pia ulisoma ule ujumbe ambao Tunda aliuandika vizuri, basi kuna sehemu alikuwa anasema kwamba, ama mwishoni wakati anamaliza kuandika ule ujumbe alisema, alimwambia Casto aendelee kuenjoy mahusiano yake. Basi Casto anasema sasa hivi anaenjoy mahusiano yake kama ambavyo Tunda alivyosema, kwa hiyo wala asimfuatilie. Lakini alikaja kuhusiana na swala zima la kazi, kwa sababu Casto pia ni mtangazaji, na kama ambavyo tunafahamu ni kwamba sasa hivi Whozu ndio yupo kwenye mahusiano na Tunda ambaye ni ex wake na Casto ambao wana misunderstanding sasa hivi. Sasa je, ikitokea kwamba kuna interview ama Whozu anataka interview kwa Casto, itakuwaje, atamfanyia? Lakini kitu ambacho amekisema ni kwamba yeye ni mtangazaji by professional, kwa hiyo anajua ethics za utangazaji, anajua kila kitu ambacho kinahusiana na masuala ya utangazaji. Kwa hiyo masuala yao ya ugomvi na mahusiano yake yaliyopita na chochote ambacho kipo nje ya mambo yake ya biashara ama ya kazi zake, basi hawezi kukipa nafasi kwenye kazi. Kwa kitu ambacho amesema ni kwamba ikitokea kama kuna kazi ama kuna interview anataka kufanya na Whozu, atafuata taratibu za kiofisi zitafanyika, atamtafuta Whozu, akikubali basi watafanya interview. Lakini pia kuhusiana na swala zima la Tunda, kama pia na yeye atahitaji interview ama itakuwa kuna utaratibu ambao unatakiwa ufanyike ili basi na yeye aweze kuwepo kwenye interview, basi taratibu za kiofisi zitafanyika na atamfanyia kama kawaida. Masuala yote ambayo yanaendelea ni masuala tu ya kawaida, lakini kwenye masuala ya kazi hamna chochote ambacho atakiingiza yani. Anaiheshimu kazi yake na wala hahitaji kuifanyia fanyia drama drama kwamba ana mabifu na watu ashindwe kuwafanyia interview. Kwa akasema kama ikitokea hata Whozu naye atataka kufanya interview naye, basi taratibu zitafanyika, na kama atakubaliwa basi interview itafanyika. Ndio kitu ambacho Casto ameweza kukisema ama ameweza kufunguka kwa siku ya leo. Bwana, hii Bongo5 TV kwa story nyingine nyingi sana, endelea kutufuatilia.